Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu al-ihtidaa. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumza kuhusiana na mambo ya hukumu, mambo ya kuhukumu, namna gani anayetakiwa kuwahukumu watu awe, ni masharti gani anatakiwa awe nayo, na ni wakati gani anatakiwa ahukumu, na ni wakati gani hatakiwi kuhukumu. Kwa kutokana na hayo nasema Kitabu al-Aqdhiya wa Shahadat, tutazungumzia chuo cha mambo ya hukumu na ushahidi. Anasema wala yajuzu an yaliya alqadaa illa man istukmilat fihi 15 khasla, haijuzu kutawalia mambo ya hukumu ila kwa mtu ambaye yamekamilishwa kwake mambo 15. Haitajuzu mtu kukaa kwenye kiti cha kuhukumu ila awe amekamilisha mambo 15. Kwa ni vizuri tukakaa vizuri tukayasikiliza mpaka mwisho, ili kila mmoja aone kwa masharti hayo yeye inaswihi akae kwenye kiti cha kuhukumu au tumo kwenye mabaraza tu. Kwa ndugu zangu, hebu tusikilize msemaji huyu anasema, wala yajuzu an yaliya alqadaa illa man istukmilat fihi 15 khasla. La kwanza alislam, kwanza anayehukumu lazima awe ni Muislamu. Lakini walbulugh, na kubaligh, awe ameshafikia baligh. Kwa hiyo hata kama ana ilmu nyingi, lakini kama hajabaligh, basi sharti kwake limekosekana la kutoa hukumu. Wala aqlu, na kuwa na akili. Walhuria, na uungwana, kwa maana akiwa ni mtumwa basi sharti kwake limekosekana. Wadhukura, na uwa na waume, lazima anayehukumu awe ni mwanaume. Wala adala, na uadilifu, awe ni mwadilifu, asiwe ni mtu wa khiana. Halafu jengine anasema wa maarifatu ahkami lkitabi wa sunna, na kujua vizuri hukumu za Qur'ani na hadithi, awe anazijua vizuri hukumu za Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa maarifatu lijmaa, na kujua ijmaa ya wanachuoni, mapatano ya wanachuoni kuhusiana na jambo fulani, kwamba je, mapatano ya wanachuoni jambo hili wanasemaje watu wa ijmaa? Je, wamepatana kwenye jambo hili au wamekhtalifiana? Wa maarifatu likhtilaf, na kujua ikhtilafu za wanachuoni kwamba katika jambo hili wanachuoni wamekhtalifiana. Wa maarifatu turuqi lijtihad, na kujua zile njia za kujitahidi, awe anajua kwamba namna gani ukitaka kujitahidi utatumia kitu gani, ni vitu gani vinasababisha wewe uweze kujitahidi. Wa maarifatu tarafi min lisani al-arab, lakini vile vile ajue ncha kidogo ya lugha ya Kiarabu. Wa maarifatu tafsiri kitabillahi taala, na kujua tafsiri ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, ajue tafsiri ya Qur'ani. Wa an yakuna samia, na awe ni mwenye kusikia. Anasema wa fala tasihu tawliyatu asam, haijuzu haiswihi kutawalia mambo ya hukumu mtu ambaye ni kiziwi. Wa an yakuna basira, awe ni mwenye kuona. Fala yasihu tawliyatu ama, haiswihi kutawalia mambo ya hukumu mtu ambaye ni kipofu. Akaendelea akasema wa an yakuna katiba, pia awe ni mjuzi wa kuandika.
Wa an yakuna mustaiqidan, awe yuko macho, asiwe anahukumu wakati anahukumu amelala. Wayustahabu an yajlisa fi wasati lbalad, na inasuniwa akae katikati ya mji. Fi maudhii barizi linnas, katika sehemu ambayo iko wazi kwa watu. Kwa hiyo anasema vile vile wayusawi baina alkhasmaini fi thalathati ashya, atafanya sawa kati ya wale wagomvi wawili, wale mahasimu wawili, afanye sawa kati ya mambo matatu. Fil majlis, katika sehemu ya kukaa, awe katika sehemu ambazo zimefanana, sio mwingine anamweka kwenye kochi, mwingine anamweka kwenye kigogo. Hili litakuwa ni tatizo katika matatizo haya. Vile vile akasema afanye sawa katika sehemu za kukaa, au aweke sehemu zilizofanana. Wa fil lafdhi, na katika maneno, katika kuwatamkisha pia afanye sawa, asiwa anaelemea upande mmoja kama ni mgomvi wake. Walahadhi, na katika kuwatazama vile vile awe anawatazama sawa, akimtazama huyu dakika mbili tatu, kisha anarudia kwa huyu, asiwa anamkazia macho mtu mmoja kama wamegombana. Wala yajuzu an yakbala lahadiyata min ahli amali, na vile vile haijuzu kukubali zawadi katika watu wa kazi yake, watu wanaofanya nao kazi, wale wateja wake, haijuzu kupokea zawadi, kwa sababu ukipokea zawadi, kuna siku yule unayepokea zawadi basi ikawa ana jambo lake ukampendelea. Kwa hiyo kwa kadhi haitakiwi kuchukua zawadi. Lakini vile vile akasema wayataribu lqadaa fi ashrati mawadhi, anatakikana ajiepushe na kuhukumu katika mahala 10, katika mahala mwa namna kumi, yani sehemu za aina 10 atakiwa asihukumu. Ni sehemu gani hizo? Katika darsa linalofuatia tutakuja kuona anatakiwa kadhi ahukumu akiwa namna gani, akiwa na hali fulani pia anatakiwa asihukumu. Na katika hizo hali fulani ambazo hatakiwi kuhukumu ni hali za aina 10. Kwa hiyo inshallah kwa machache hayo tutakuja kukutana katika darasa linalofuatia. Msisahau kusubscribe muweze kupata darasa zetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.